Na maswali mengi ambayo yalikuwa akiulizwa katika siku hii ya leo ni maswali ambayo yalikuwa akimhusu mwanamuziki Harmonize, na maswali hayo alikuwa akiajibu kwa namna hii hapa. Mara nyingi mwanamuziki anaposainiwa katika lebo ama kupata management huwa anakuwaga na pupa sana, na hiyo yote huwa tunatumia hata familia yake limradi kwenye kuja kuhakikisha mkataba. Na kuhusu Wasafi Festival Mwanza, Harmonize alikuja na Konde Gang, crew yake ya Konde Gang, lakini hii ilikuwa iko nyume makubaliano ya kampuni. Alivunja sheria za kampuni na hii haikutakiwa kwa sababu ilitengeneza mazingira kama kuona tunamuinua sana Harmonize kwa sababu yuko Wasafi. Wasanii wengine ambao hawako Wasafi labda wangeweza kutufikiria vibaya. Swala lingine ilikuwa ni la Harmonize kumfollow Alikiba. Alisema kuwa sisi hatumlazimishi mtu yoyote kuwa na urafiki na mtu mwingine yoyote ile. Kuhusu kumfollow Alikiba, sisi hilo siwezi kuliingilia, labda ni yeye mwenyewe na mapenzi yake, ni yeye mwenyewe na maisha yake, lakini kwa upande huu hapa sisi hatujalijaji sana. Ukizingatia hivyo kwenye show ambayo zilifanyika aliweza kumpandisha mwanamuziki wa nje ya Tanzania. Lakini hiyo kwa sisi viongozi tulikuwa hatujui na hatukujua kama mwanamuziki yule alikuwa na vibali vyovyote vya kufanya kazi hapa, lakini Harmonize aliweza kufanya hivyo, labda alitaka kutuonyesha surprise, lakini hiyo alikuwa amevunja sheria za mikakati ya kampuni yetu ya WCB. Issue nyingine ambayo alizungumzia hapa ni kuhusu Diamond Platnumz. Alisema kuwa Diamond Platnumz alimsimamia kwa asilimia zote Harmonize. Ikumbuka hata nyimbo yake ya kwanza Diamond Platnumz alitoa $10,000. Unaweza kuona hapo zaidi ya milioni hata 20. Diamond Platnumz aliweza kutoa katika kuhakikisha nyimbo ya Aiyola ya Harmonize, nyimbo yake ya kwanza kabisa, inafanya vizuri. Na pia acha mbali hivyo, alimsimamia hadi kwenye nyimbo ya pili ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Bado. Aliweza kusimama hatua moja mpaka nyingine, mradi kuhakikisha Harmonize anapata nafasi ya kujulikana. Na kwa hiyo Harmonize amesaidiwa sana WCB, na mpaka sasa hivi kufikia wakati wa kutaka kujitenga, hilo labda tumwachie mwenyewe, hatuwezi kujua sababu zake. Na issue nyingine ilikuwa aliulizwa Sallam STK, Harmonize yupo WCB kwa sasa hivi ama hayupo WCB? Sallam STK alijibu kama ifuatavyo: Harmonize ndani ya moyo wake haupo WCB, ila kwenye mikataba bado yupo WCB. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Harmonize WCB kwa sasa hivi hayumo kabisa kabisa. Lakini kwenye sheria za mikataba Harmonize bado yupo WCB. Na issue ambayo ilikuwa ikiendelea na watu walizidi kumuuliza ilikuwa ni issue ambayo alisema kwamba Harmonize ameweza kuandika barua kwenye uongozi wa WCB ya kwamba anaomba kutoka WCB kuweza kufanya mambo yake yeye kama yeye. Kama ikumbuke sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana. Ukizungumzia mwanamuziki mkubwa sana Afrika Mashariki, huwezi kumwacha Harmonize. Lakini hii imemfanya Harmonize labda kuvimba kujiona yeye amekuwa mkubwa kuweza kujisimamia mwenyewe. Lakini issue hiyo ni hiyo kwamba Sallam STK amethibitisha kwamba Harmonize kwa sasa hivi WCB, moyo wake haupo tena WCB. Na issue nyingine ni kuhusu Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kutoa kuwa kufuta pale inapoonyesha kuwa ni mwanamuziki ambaye amesainiwa yupo katika lebo ya WCB na kuandika WCB for life. Hii alizungumzia tena Sallam STK na kusema kuwa hatuwezi kumjaji sana Harmonize kwa sababu labda anajiona tayari amekuwa mkubwa, na ndio maana yeye mwenyewe pia ameona aandike WCB for life, kwa sababu huwezi kuitaja historia ya Harmonize, hawezi kuielezea historia yake pasipo kuitaja WCB. Kwa hiyo Harmonize akitaka kwenda milango iko wazi, lakini tu afate sheria. Ila tunachoshukuru ni kwamba Harmonize alikuwa na nidhamu, amefuata sheria zote na utaratibu wote, na kwa sasa hivi tunasubiria kikao ambayo mwenyewe ameomba kukutana kikao na uongozi wa WCB ili mradi kuweza kupata solution ya yeye mwenyewe Kuondoka katika mikono ya WCB. Na hii yote sisi kwa msanii yoyote wa WCB ambaye ataweza kufuata sheria vizuri, milango iko wazi, tunaweza kumruhusu kwa sababu maisha si WCB tu. Bana, hii ndio ilikuwa maneno ya Sallam STK. Huyu ni manager wa WCB ambaye alikuwa akiongea leo pale katika studio fulani hivi. Bana, hii ni Top Level TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki hivyo hivyo kama Top Level TZ. Asante.